Yesu akanena na nabii Hosea, yule aliyetabiri wakati wa Jothamu mfalume wa Juda, na wakati wa Uzia, hata na wa Hezekiah, hata wakati wa Ahazia, maana hata wakati huo katika Israeli tulikuwa na Jeroboamu, tulikuwa na Jeroboamu. Basi akamnenea maneno ya kushangaza, akaambia Hosea aende ajishukulie mke kahaba aweze kujizalia watoto wa ukahaba, maana watu wake walikuwa wamezini katika kumwondokea. Basi akafanya vile, akaenda akashukua mwanamke aitwaye Gomeri, yule mwana wake Dibulaimu, akamfanya mke, akaja naye kwake, kamtunza kama mke, kamuweza kumzalia mtoto wa kiume. Na Yesu akiwa mbinguni akanena na Hosea, amwambia umuite Yezreeli, kwa sababu ni wakati mdogo hakuja kulipisha damu iliyomwagwa Yezreeli na nyumba ya Jehu. Basi na Bwana Mungu ni Mungu wa agano, na kweli anafuatilia dhambi alete ghadhabu. Basi yule mwanamke kapata mimba ya pili, kaweza kumzalia Hosea mtoto wa kike. Mungu akanena, muite Lo-Ruhama, maana sitahurumia watu hawa tena. Ikafika mtoto wa tatu, azaa mtoto wa kiume, naye Mungu kamweleza, muite Lo-Ami, hawatakuwa watu wangu, hawatakuwa watu wangu. Basi ikaeleza.